Niwaambia saa hii sababu ya family day. Family day kila saa yote michango. Parokia moja, sitaki kusema ni nani, alafu mtanikuti. Wazungu wakatembea na unajua wazungu wamependa pets. Are we there? Sasa amekuja kutoka ng'ambo, amependa hii pet, na sababu hiyo wanataka kuiwe kuna bond, akalete kwa padre, akasema, "Father, I want you to baptize my dog." Sasa kwa kelele yetu hiyo iko hakuna, na father akakataa kabisa, kataa kabisa. Akajaribu kumsihi, akamwambia hapa kwetu hatubatizi, hatubatizi. Alafu sasa baadaye akasema, sasa Father, what we do? Nilikuwa nimeandika stock fee ya hii mbwa na ndio hii kwa cheki. Sasa nitafanya nini? Father akaangalia akaona kweli cheki imeandikwa nauli ya ubatizo na si mingi, ni milioni 1. Sasa ikabidi lazima ageuze lugha aseme, na kwa nini hukuniambia hii mbwa ni ya gharama? Ungesema mapema, sio umbwa tu, ni umbwa ya na kwa sababu hiyo sasa ni rahisi kubatiza, sababu sasa nimejua is one of us. Abigail, ni nini motivation? Sababu ya kashiriki. So all of us, we have to die from something. Sisi zote ndio maana siku ya leo tunaomba Mungu atujalie neema. Na tunapoingia wiki takatifu, kama vile walivyoimba kwaya, irarueni mioyo yenu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuirarue mioyo yetu. Tutakapoirarua mioyo yetu, Mungu ataandika na wino ya damu yake. Wino ya damu yake ni ipi? Roho zetu zitampenda Mungu kuliko kitu chochote. Utakuwa na hata mifupa yetu itaanza kuwashwa na upendo wa Mungu. Hakuna kitu ambacho kitachukua nafasi ya Mungu. Ni biashara zetu, utapata nafasi ya Mungu na kusema ni Mungu ameniweka. Ni yale yote unayofanya utayafanya, aidha uko peke yako ama mko na mwingine, utafanya kwa sababu unajua kuna yule ambaye alikupenda zaidi. Nilipenda marehemu Magufuli. Sunday alikuwa anasahau yeye ni rais wa Tanzania, anakuja kwaya, anacheza kwa Mungu, sababu alijua siku moja atakapotoka hapa kuna mtu atamkaribisha. Alikuwa analeta sanduku ya mateka kwa misa. Mungu ni mwema, kwa sababu moyo wake, mifupa yake inawashwa na upendo wa nani? Wakati agano jipya litaandikwa, basi kila mmoja wetu atamuogopa na kumpenda Mungu bila kufunzwa. Kwa sababu gani? Tutawashwa na upendo wake Mwenyezi Mungu, na ishara iko wazi. Ukiangalia kwa huo mti wa msalaba, hapo ndipo kilele cha upendo wa Mungu kwa kila mmoja wetu, na kwa sababu ya ishara hiyo, kila mmoja wetu anatamani hata yeye kumrudishia upendo wa maisha yetu. Tuombe katika misa hii ili Mwenyezi Mungu aendelee kututayarisha. Saa imefika ndugu zangu, saa ya kugeuza maisha yetu yaelekee kulingana na mpango wa Mungu. Wakati ni sasa. Tuumbie moyo safi. Mungu yuko tayari kutuumbia mioyo misafi. Kwa njia ya kipekee ametupa nafasi ya toba. Tumrudie Mwenyezi Mungu kwa kutubu, na hajalishi umefanya nini, ya muhimu umejijua, umejua ukweli na umejua mapenzi yake Mwenyezi Mungu na sheria zake. Kwa njia hiyo ukimrudia, anatuambia nini? Nitawaosha mioyo yenu.
Iwe mweupe kama theluji. Imebaki wiki moja, saa ndiyo hii. Unaweza, unapumua, una nguvu. Tumgeukie Mungu kwa njia ya Kristo Bwana.